Sasa ni hope mko fiti. So leo nataka tuongee about being alone. Manze kama unajipata unakanga peke yako, ukiwa peke yako, bana unapenda vile tu unakuanga. Bila wasee, and you express yourself when you are alone. First of all, let me clap for you. You know the importance of being alone. Nataka kukushow vitu zingine kwa Biblia. Ni thought tu imekam. Because mimi nawaambia wasee, hebu someni Biblia. Someni Biblia, utachanuka vibaya sana. So, nataka kuwapatia scenarios kwa Biblia of people who have been alone. And when they are alone, when they come out to the world, they become very successful. That's why usiai. Saa ingine ukiona uko peke yako, shukuru Mungu sana. The kind of things that God wants to do with you, you ought to be alone for Him to purify you, for Him to show you the hidden things inside of you. Don't worry about the background noise. Definitely, nikifanya hizi vitu lazima mkidi akue around. Anywho. So first instance nataka kuonyesha wakati Mungu aliumba Adam. Adam was alone. Adam was alone. He was interacting with creatures. He was naming them according to the Bible. But ilifika mahali mpaka Mungu akaona manze hafai kuwa alone. Lakini God alimwacha akakuwa alone. Naangalianga scenario ya Adam naona ni kaa Adam yeye tu alikuwa anajua nini anafaa kufanya akiwa tu peke yake. But ilikuja ikasumbua tu God. Akaona manze sasa anahitaji kuleta the rightful person. That's instance ya kwanza. Instance ya pili yenye niliona kwa Biblia ni cases kama za David, Job, and these were tackling different transitions in these guys' lives, because every person who is recorded in the book, in the holy book, is a life lesson yenye maybe wewe hata wewe umepitia, like uko na reference ya kamtu kwa hiyo Biblia, unaona manze hivi ndio ni situation yangu ina go. So kesi ya David, most of the times when David was alone before hata achaguliwe kuwa king wa Israel, this guy, he himself told when he heard that there's this Goliath dude who wants to come and yani ana threaten wana Israeli vile anajisikia juu ya vile yeye ni mtall sijui nini nini. Yani huyu jango akaona manze, kamutu manze anakujaje kudharau watu wenyewe, watu wa Mungu. Mi inanisinya. Akaanza kuambia mi nikiwa huko nikichunga ng'ombe ama nikichunga sheep, mi nakumbuka kuna lion ilikuja nikairarua, nikakutana na bia nikairarua. Sasa kamutu we manze haka kaezi nitisha. So yeye alikuwa anaulizia kwa sababu alishangaa wana Israeli vile yani wanatetemeka juu ya threats za huyu jamaa, juu anabonga mingi. But this guy was alone when these things were happening. Only God is the one who saw. But akiwa tu hivyo alone anaenjoy kufanya vitu zake, Mungu mwenyewe akajua your right day will come, I'll send the right person akuje tu kwako. Alituma nani? Prophet Samuel. Kwa nini? Saul alidisobey. So rightful person akakuja, anaitwa nani? Prophet Samuel. Akamuanoint, hata kama haikukuja ikahappen hivyo. I want you to see the price of being alone. It comes with great things. So wewe hapo kama uko peke yako, shukuru Mungu sana. Shukuru Mungu sana. Ati unapendanga kuwa tu peke yako. Inakujanga na mambo mingi, inakujanga na baraka na mambo mingi. Na hiyo mambo mingi, Mungu anakuanga amekupea strength ya kuovercome hiyo mambo mingi, juu amekupitisha. Another person takwambia mwenye aligo through some things akiwa peke yake, akarealize kuna vitu zenye amekuwa akibonga from human nature. Akiwa peke yake, God akamcorrect, anaitwa Job. Tuache kuangalia tu vile Sheto alikuja sijui akamtembelea sijui nini. Okay, sawa, alimtembelea akaguza watoto wake, akaguza skin yake, bibi yake.
Na akaleta mabeshte wenye at the end of the day walikubali kutumika kuongea vibaya. Like these guys never saw anything good Job did. Wanakuja tu wanamwambia manze wewe ulisin, manze. Yani wao walikuwa wanaona tu sin. But tu Jango akiwa peke yake. Akiwa peke yake alijiexpress vile yeye ako. Akiwa tu peke yake, hakuficha God. And that's why God was so very proud to say Job anamjua. Na hapo ndio tunaonanga historia ya Leviathan. Akimuelezea Leviathan, wewe unajua Leviathan ni nani? Yeah. Yaani mpaka God akafika mahali sasa akaanza kumrevealia revelation ya vitu zingine Job aradi, lakini ako hapo tu. Kwa nini? Jamaa alikuwa very very real with God. Na akamwonyesha human weaknesses zake zote, na Mungu hakuwahi kuja kumwambia ati oh, umefanya vibaya, kama vile mabeshte zake walikuwa wanakuja wana conclude vitu hata yeye mwenyewe ako like hey, hata kama wanasema that is not the right way to say. Mimi nikijiangalia naona manzi hizi vitu wanani blame hata sizioni. But out of it, Mungu mwenyewe akaongelesha hao mabeshte zake. Mungu mwenyewe, your alone moments makes God to do something. Alienda akaambia majango, manze nyinyi badala mwende mfanye kazi yenye niliwatuma mfanye, mlienda kuniharibia jina. Kwa huyu jango. Sasa ndio nikubali sacrifice yenu ama nikubali kuwa forgive. Itabidi muende kwa Job, mumpeleke sijui ng'ombe. Sasa huyu jamaa vile atasema, mimi ndio nitabariki according to vile yeye atasema, na mimi nitawabariki na nitawasamehea. And those people went and did that. These were his friends, and they went and repent, and Job forgave them. And God did what? Mungu akarestore Job. Sababu alikuwa peke yake, first forgiveness kakuja na ilikuja na rewards. And then nasikia sijui family members wakaanza kukuja. Wanakuja wanamletea sijui oh gold, sijui oh sijui nini. Juu ya vitu zenye alipitia, but akiwa peke yake akasababisha Mungu afanye kitu. Mwingine kwanza, huyu ndio mnoma wa wote, anaitwa Yesu. Huyu ndio mnoma wa wote, anaitwa Yesu. Sasa Yesu, jua Yesu alikuwa na Holy Spirit. Nakumbuka dove kianguka saa ile alienda akabaptiziwa na kazini yake John the Baptist. Kambaptize. Kaamuka. Mungu akasema manzi nimependezwa na huyu mtoto wangu. Akaangusha Holy Spirit. Na Yesu akaanza kufanya kazi. Mi nimesoma Biblia, that's why story ya Yesu inanibamba sana. Umse Yesu alikuwa anaona vile wasee wamekuwa corrupted sana na hii dunia. Na nakwambia ukisoma Biblia utaona principles zingine zenye vitu huku vitu watu wanafanya, you are like manze hivyo haifai kufanywa hivyo. Na kama umefika level yenye unaonanga vitu unasema haifai kufanywa hivyo, by the way you're on the right path. Now connect that with the Bible. Start reading the Bible and see how Jesus used to do these things. Atakuonyesha njia ya vile una navigate hizi vitu. So Yesu alikuwa anaenda mahali tu kwa crowd. You know he had the ability to listen to people's thoughts. Alikuwa anaona tu akili zenu na mioyo zenu ni nini imebeba. Na ni bambama nikisoma hizi story nasema yenyewe hadi wa leo naonanga tu nini nafikiria. Anyway, na alikuwa na gauge, anaona the only way to get the strength to help these people out is going back and being alone with the Father and pray. Anaomba, anabonga na Mungu wake na babake, namwambia manze, wana ulinileta duniani. Enyewe ninaona chenye unasemanga, ninaiona face to face. Principles za hii vitu vile zinaenda. Enyewe utu tumutu tumekuwa corrupted vibaya sana. At the same time anaona the innocent. So those innocent ndio alikuwa ana feel compassionate for. Alikuwa ana feel hiyo compassion, kindness, anawaheal.
Sasa naona manze mtoto wa mtu alisubjectiwa kwa kitu ajui. Amesubjectiwa kwa kitu ajui. Hapo hapo anamletea healing one touch. Chenye ndio nakwambia. When you are alone, Mungu husababisha kitu. Naweza kupatia many scenarios. Lakini context ni when you are alone, thank the Lord that you are alone. The Lord is actually shaping you, is making you recognize who you are. He's making you detach with things that don't make sense. Huh? At the same time, he's shaping you so that anaweza kukuletea reward yenye imekuja na hiyo time yenye umekuwa peke yako. The same time he's teaching you to humble yourself, because there's something about humility people don't know. You will only know it when you are alone. You will only see your mistakes when you are alone, because you'll be very much, very much truthful to yourself. Kama una makelele ya watu wengine around you. Ni wewe na Mungu wako. Na ukifika age yenye Mungu ameona yenyewe, I need to bring now the right people, He will. Yeye mwenyewe ndo anajua vile atawaleta na anajua ni wapi atakuposition wajilete. Tunarada. So kama uko kwa hiyo phase yenye uko alone, I mean that phase too. Mimi nimego through hiyo na sijui from my childhood nimekuwa tu an alone kid. Sipendangi makelele ya watu mimi. Mi sipendangi mtu akicross line yangu when I'm alone. Why? I know how precious it is being in the state where I am. Na appreciating kuwa peke yangu kwa sababu ninajua the glory. Taalamu mimi ni Mugikuyu, the glory that comes with you being alone. Hapo una refine wangu vizuri sana. And by the time God releases you, watu wanatii because ni favor ya Mungu. Nakumbuka Yesu, stature na favor ya Mungu ndio ilimfanya akakuwa favorable to God and to men. Favor. Anakuangushianga favor ingine watu wanashangaa. Another thing nimelearn about ukiwa peke yako. Watu hata ikuelewa. Ukiwa peke yako, hai. Utakuwa unabongesha mtu kitu simple yenye we kwa macho yako, this is the way out. But by the time unaambia huyo msee, juu ako complicated. Amejaza mambo mingi, sijui alienda kufanya nini, oh, alikubali kila kitu dunia inasemanga tu iko kwa system yake. By the time unampea solution, huyu asha kufight. They don't even understand at what point are you coming from. That's why Mungu anakuambianga bring them to him. Juu wewe huwezi mchange, huwezi. Lakini Mungu na wisdom yake anajua ni wapi atampin na atamchange. So bado when you're still alone, you'll be able to see there are things which are not right. Na hizo vitu hazifai kukufanya unaenda sasa kugossip na msee. Wasee wanakuanga alone, ndio sijui dunia inawaitangaje? Wanaitwangwa aje? Kuna jina wanapewangwa sijui tu. Wanaitwangwa aje? Bana hiyo jina imenipotea. These people who don't, wanaitwangwa aje manzi? Kuna sijui extra whatever introverts, yes. Yaani hiyo jina ilikuwa imenipotea. Au kuna kwa na ma extreme introverts. Wale wenye wakiwa kwa crowd wanasikianga ni kama kichwa inachemka. Hiyo ndio dunia imewapea jina kama hiyo. Those people, they usually see many things. Na wanapewangwa sijui another, pia wamepewa another title, sijui ADH whatever, because they do many things at the same time. Dunia itakupea majina because they don't understand. They don't understand the grace of God in your life because you're ever alone in the presence of God.
So hawa wasee wanakuanga na ability ya kuona vitu, wanaonanga vitu. And the good thing is because wameinvest kwa Mungu, wana going back to God na wanaombanga, wanaambia msee, wanaambianga God, manze hii kitu inawa jamii yetu, deal nayo. Na Mungu ana deal nayo. Na yeye anaendelea na mambo yake, anakuwa successful throughout. Wewe unashinda huyu jamaa anakuwa successful aje? Alitambua siri. Siri ni kukuwa peke yake, na akiwa peke yake ako real na Mungu wake, na anamwambianga vile vitu ziko. Anajiexpressingi vile yako. You have those people in your Bible. That's why I tell you, read your Bible. Read your Bible. Utaipata hizi vitu zimeandikwa na mtu kwa kitabu. Zimeandikwa kwa Biblia. Soma Biblia yako, jua Mungu for yourself. That is the only way you're going to live a very successful life. Okay? So kama wewe uko state yenye si tuko, welcome on board. It is good to be alone in the presence of God, talking to Him. Congratulations kama uko kwa hiyo state. Whatever God is about to do in your life is something great. You are not aware. We tuenda kwake umshukuru, mwambie asanti sana. Sahii nimetambua ni kwa nini niko peke yangu. Kumbe kuna vitu zenye sijui yenye unapanga. Yeah, asanti. Soma Biblia yako, omba, and then do that which you love doing. Usisikize makelele ya watu. Watu wako na mashida mingi huku nje. Acha kusikiliza tu watu hivyo tu. We wasikize, lakini at the end of the day bring it to God. Akikwambia we achana na hiyo mambo ya watu, achana nayo kabisa. Focus na vitu zako. Kwa sababu Mungu hata ikupea kitu yenye anajua vizuri sana itakuangusha. Hata kupea kitu yenye anajua vizuri sana unapendanga ukiifanya, manze unaifanya na a lot of love. So hiyo ndio message yangu ya leo. If you are alone and you always go to the Father, kampani ya wasee kuna vile inakufanyanga tu una feel ai, manze sifai kukua hapa, wacha tu niende kwa nature, nibonge na Mungu. Congratulations. Wewe level yenye uko, level wewe uko, hiyo tu ni Mungu tu ndo anajua vile tu ataku upgrade to whatever. Anajua ni watu wagani ataleta wenye wanaelewa level yenye uko. So wewe usibabaishwe na vitu, usibabaishwe. I hope hii neno imeku encourage. Please read your Bible. Pray every day. Yeah, and don't forget to mention people in your prayer. Kama unaona beshte yako kuna mahali anafanya vibaya, muombe. Kama unaona dada yako sijui ameanza kufanya vituko gani, muombe. Si kukaa chini na kumuongelelea, muombe. Okay? Mtu yeyote tu umeona, hiyo tu fikra imekuja imekwambia declare a word over that person's life. Declare. Sema tu, manze Mungu, touch the life of this person and change completely. Taja ni nini? And the rest achia Mungu. Amini ashafanya na amefanya. As you can see on my, this one, it's called what? This one. Zinaitwa aje? Ni image, whatever. I like that verse called Mark. Inakuwa ni Mark. Let me see. It is usually Mark. Acha to open. You need to see it. Ukiambia God, nipe hii, anakuambianga uamini umepata na umeipata. That is usually my image ya YouTube channel yangu na social media platform yangu hii Instagram. So yeah, wewe ndio usome Mark 20. Kenye umesema beshte yako Mungu amuokolee, amini Mungu amefanya na ashafanya. So yeah, don't forget to pray for yourself, read your Bible, dedicate people to God, be real with God and live your life to the fullest. Period. Na nimemaliza. Ukitaka kusubscribe, we subscribe.